Tuliza mioyo yetu, twapaswa kuiheshimu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumamosi, juma la 15, kipindi cha mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Mika sura ya 2 aya ya kwanza hadi ya 5, na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 12 aya ya 14 hadi 21. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Mafarisayo walitoka wakafanya shauri juu ya Yesu jinsi ya kumwangamiza. Naye Yesu hali akiyafahamu hayo, akaondoka huko, na watu wengi wakamfuata. Akawaponya wote, akawakataza wasimdhihirishe, ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, Tazama mtumishi wangu niliyemteua, mpendwa wangu, moyo wangu uliyependezwa naye. Nitatia roho yangu juu yake, naye atawatangazia mataifa hukumu. Hatateta wala hatapaza sauti yake, wala mtu hatasikia sauti yake njiani. Mwanzi uliopondeka hatauvunja, wala utambi utokao moshi hata uzima, hata ailetapo hukumu ikashinda, na jina lake mataifa watalitumainia. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, Mama Kanisa anatuwekea masomo haya ya leo akitaka kututafakarisha juu ya huruma ya Mungu na kuwajali watu wake. Mungu hakumuumba mwanadamu ili aangamie katika dhambi, bali alimuumba ili amtumikie, ampende na hatimaye arudi kwake mbinguni. Nabii Isaya amenukuliwa akisema kuwa mwanzi uliopondeka hata uvunja, wala utambi utokao moshi hata uzima. Maneno haya Nabii Isaya anamaanisha kuwa mwanadamu pamoja na ukaidi wake wa kutotaka kumtii Mwenyezi Mungu, lakini bado huruma ya Mungu haimwachi mwanadamu huyu. Mungu anapomuumba mwanadamu, alitaka mwanadamu huyu muda wote awe anawaka na kutoa nuru kama utambi unaotoa mwanga, lakini kwa kiburi na dhambi za mwanadamu huyu anashindwa kutoa mwanga na badala yake anatoa moshi mchafu na usiostahili. Lakini pamoja na uchafu huo, Mwenyezi Mungu hamtupi na kumwacha, bali humkumbatia na kumsafisha ili aweze kurudi katika hali ya utakatifu aliyoumbwa nayo. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tumesikia pia habari ya Mafarisayo wanaopanga mbinu za kumwangamiza Kristo, wakidai kuwa anavunja amri kwa kuwaponya wagonjwa, hasa huyu mgonjwa ambaye alimponya siku ya Sabato, mgonjwa aliyekuwa amepooza mkono. Mafarisayo hawa wanakataa kupokea ukweli juu ya mabadiliko ambayo wameyashikilia bila kujali utu wa mwanadamu mwenzao. Wao wanaona sheria ni kila kitu bila kuangalia utu. Ndugu zangu wapendwa, mara kadhaa huenda na sisi tumeingia katika kundi la Mafarisayo. Tumekuwa ni watu wa kushikilia mambo ya zamani ambayo yamekuwa yakiwaumiza watu na kuwanyima haki zao msingi. Tumeushusha utu wa mwanadamu na kuvipa thamani vitu visivyokuwa na thamani zaidi ya utu wetu. Leo hii imekuwa kawaida watu kuuana kwa sababu ya mali, Watu wanafurahia hukumu za vifo za watu wengine, wakiangalia tu faida watakayoipata bila kujali damu za watu zinazomlilia Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, Kristo leo anatutaka tumtazame yeye kama mfano wetu wa kuufuata, kwa kuwa yeye hutenda haki, tena haki iliyoambatana na moyo wa huruma, huruma ile ya kibaba ya kutaka kila mtu awe katika mazingira ya neema ya Mungu. Mungu ni haki, na katika yeye tunapaswa kuwa watu wa kutenda haki kwa watu wengine. Mara zote kila yanapotokea machafuko, chanzo kikuu huwa ni watu kukosa haki zao msingi za kimaisha. Ndiyo maana vita na mauaji yanatokea kila kukicha. Labda mara kadhaa tumekuwa wa kwanza kulalamika kwa kutopewa haki zetu. Wakati huo huo, sisi wenyewe sio watu wa kutenda haki kwa watu wengine, na mara nyingi hatutimizi wajibu zetu ambazo Mwenyezi Mungu anatutaka tuzitimize. Mioyo na akili zetu zimejazwa na ubinafsi. Tunataka kila kitu kuwa chetu bila kujali watu wengine. Tumekuwa na fikra potofu kuwa kila tulicho nacho ni tumekipata kwa nguvu zetu binafsi, kiasi kwamba tunawaona wasio navyo hawana akili na sio watu wa kujishughulisha, huku tukisahau kuwa Mungu anatupa tulicho nacho kwa ajili yetu sisi wenyewe na watu wote, ili katika hao tumuone yeye na tumtukuze kupitia nguvu zetu kwa watu wengine. Tumuombe Kristo ambaye ni haki atuwezeshe kuwa watu wa kujali utu na haki za watu wengine. Tujifunze kwake kuwa na huruma, tusiwakatishe tamaa wenzetu ambao wanaona kuwa ni walegevu katika roho na mwili, bali tuwapeleke kwa Kristo ambaye kwake watu wote ni sawa, na yeye hutendea watu kwa haki bila kujali madhaifu ya mtu. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Marcelo Malangalila wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele